Afya yako ni nini shida wewe? Leo inapaswa iwe mwisho afya yako. Sikuoni ukivuka huu mwaka wewe, wewe kijana ule wa nyuma wewe. Huyo huyo alianguka chini. Yes. Huyu lazima avuke huu mwaka. Eh? Lazima avuke huu mwaka. Mleteni huko mbele. Lazima avuke huu mwaka. Mmemwekea limit ya kumuua. Alikuja na nani? Anayemfahamu kijana? Ha? Unamfahamu? Ni mtoto wako? Ni mtoto wako?
Ndio.
Ana shida gani? Namuona akiwa amelazwa afu anakufa. Sema tu hapo hapo. Sasa vipi? Eh? Pana shida gani ya afya? Namuona akiwa ametundukiwa madrip.
Nani ugonjwa wa ini.
Kwa nini?
Ini.
Ini. Ana shida ya ini. Jesus. Kwa muda gani?
Mimi nimekuja kumpeleka hospitali juzi, alizidiwa nyumbani, nilipigiwa simu kazini.
Naam? Aha.
Kwanza alianza kuumwa, akaambia mama naumwa akiwa field. Akatoka akamwambia nenda basi hospitali. Akatoka hapa akaenda hospitali Kaloleni. Alipofika akapimwa, akaambiwa ana mchafuko wa damu. Akapewa dawa akawa anatumia. Siku moja akaja akaambia mama, kila nikija sikukuti unakuwa kazini. Mimi mama zile dawa zisaidii. Nikamwambia basi
Ameshawahi kulazwa? Ameshawahi kulazwa hospitali?
kulaza hospitali ana operation 4.
Operation na balipo.
Ana operation sehemu za siri 3 na sehemu ya hapa 1.
My God. Baba yake mzazi yuko, baba yake hii changamoto anaijua. Huyu mtoto akiwa na miaka 7 hadi 11 alikuwa anasumbuliwa na afya sana. Mkampeleka kijijini tena kwamba ulifahamu baba yake ndo ambaye alimpeleka kama vile ni kwa mzee. Mzee akaenda kama kumtamkia ni kitu kama vile ni kumlinda. Eh? Unakumbuka?
Miaka 7 nilienda nyumbani kwetu na yeye mara moja.
Nyumbani kwenu. Kwa maana hii shida ilianzia tangia hiyo siku. Kwa maana alikuwa anasumbuliwa na afya akiwa na miaka 7 mpaka miaka 11.
Na kwenye ukoo wetu huo ugonjwa aliokuwa nao sehemu za siri babu yangu alikuwaga nao.
Ndio hiyo hii ni niseme siri.
Hapana, walimpima mara ya kwanza wakasema ana hernia.
Eh? Hii ni nini? Eh?
Yaani sehemu za siri za kiu, za mbegu zake zinakuwa kubwa.
Aha, okay. Okay.
Wananiambia zimejaa maji. Wakamfanyia operation mara ya kwanza ikafeli. Mara ya
Okay, na hospitali wamesemaje juu ya ini? Hizo operation tusiogope, leo ni mwisho.
ini wanasema damu inaganda.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo ni tarehe 15 aligundulika tarehe 15 mwezi huu. Na sasa hivi anatakiwa aende tarehe 17 kuingia kwenye vipimo vya ini waangalie kama anaendeleaje.
Okay, mimi nataka kwamba akapime kesho. Utanisaidia kuongea na daktari aende KCMC kesho au Dr. Klami au Dr. Nyaki, utasaidia kwamba aje KCMC kesho. Nitamlipia mimi nauli aende mimi. Akapime, ataenda akiwa amepona ini kabisa. Au daktari atanisaidia? Daktari pia hapa atanisaidia pia. Mama, huyu mtoto wako mlimuunganisha kiagano.
Hata sijui.
Kwa maana kwamba hii ni roho, utaona.
Maana kwetu sisi ni Waislamu, mimi tu na yeye ndio Mkristo.
Basi ndio maana. Mwachie kijana haraka, shetani toka hapa kwa jina la Yesu. Toka. Fire Jesus. Come on, fire. Hamtamuua. Ha? Ha? Hamtamuua. Ha? Ilo pepo kwenye ini. Mwachie haraka kwa jina la Yesu. Mwachie haraka. He will not die premature. He will not die premature. Hata kufa katika jina la Yesu. Mwaka huu atavuka na ataishi daima. Achieni ini yake haraka. Ewe tezi kwenye mwili wake, toka haraka. Henia. Ewe henia haraka katika jina la Yesu, ondoka hapo. Ondoka. Ondoka kwa jina la Yesu. Wote kwa umoja ambaye tutetee maisha yake tena zaidi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani mwachie haraka. You are free. Kuna mahusiano unapaswa uya break chuoni.
Simama juu. Kwa maana unampa mwenyewe shetani nafasi. Kuna relationship unayo na binti wa Kiislamu. Kuna relationship anayo na binti wa Kiislamu. Na kuna vitu vya kijinga wanavyovifanya. Anapaswa aviache ili adui asirudi tena. Tekima. Au hata hapo hapo. Ngoja. Hapo hapo, hapo hapo. Kwa jina la Yesu, kwenye sakafu sasa ikawe ni moto kwako. Ikawe ni moto, ikawe ni moto, ikawe ni moto, ikawe ni moto. Fire kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire kwa jina la Yesu. Mwachie haraka, mwachie. Haraka, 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 haraka. Achia maisha yake haraka, achia afya yake haraka, achia afya yake haraka, haraka. Namtenga na hiyo mauti, namtenga na hilo kaburi. Chomoka, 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 chomoka haraka, haraka kwa jina la Yesu. In Jesus name you are free.